Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo, karibu sana katika siku ya leo, nakukaribisha kwenye kipindi cha Liyatmainna Qalbi, ili moyo wangu utulie, kinachokujia mubashara wakati huu kutoka hapa hapa Africa TV. Langu jina ni Sadiq bin Mwesa Bulbul, ambaye nakukaribisha tuwe sote mwanzo hadi mwisho, lakini kama ninavyokuambia siku zote desturi yangu si peke yangu, bali nakuwa nipo na mwalimu wetu Daktari Mwamba ambaye anakwenda kutuletea mengi mazuri kuhusiana na tulizo la moyo. Ili moyo utulie, unataka vitu ambavyo vitautuliza moyo wenyewe, na tunavipata wapi? Ni kwake Daktari Salim Qahtani. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za daktari?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Salama kabisa, karibu sana, karibu kwenye Liyatmainna Qalbi.
Alhamdulillah. Shukran, shukran. Barakallahu fik. Shukran.
Inshallah nikupe fursa ya kumsalimia mtazamaji.
Shukran. Tahiyatuhum yawma yalqanahu salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam daktari, ni kuombe utufahamishe kwenye siku ambayo umekuja hapa mara mwisho, si ulituzungumzia pointi gani na pointi gani?
Tulizungumzia mara ya mwisho kabisa kwa masala miujiza, sharti zake na nini.
Naam, wallah, masharti ya miujiza.
Naam. Naam.
Lakini sasa leo tuna jambo jipya kunataka kufahamu kwako.
Naam.
Haqaiqi nabii sallallahu alayhi wasallam.
Naam. Khasais Nabii sallallahu alaihi wasallam.
Naam, khasais nabii sallallahu
Ama tunapozungumzia mtu akiwa mkubwa,
alayhi wasallam.
basi anakuwa na vitu ambavyo anatambulika navyo ambavyo ni yeye peke yake.
Hakuna mwingine.
Sasa tunapozungumzia Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, tunazungumzia kiumbe ambaye alikuwa na vitu ambavyo ni khasais special, kuanzia kwenye mwili wake, kuanzia kwenye ubora, kuanzia kwenye utukufu. Yani kuna vitu ambavyo huu mlango pia ni mpana sana. Hata mwili wa Mtume Mwenyezi Mungu kumbe ulikuwa na khasais, sababu baadhi ya ulama wanasema ilikuwa akisimama na mtu mrefu kidogo tu, kama ungechukua ukipima huyu na huyu, angeonekana mtume ni mfupi, lakini wakija wakisimama khasais zake anakuja mkuta mtume ni mrefu kidogo, ili isitokee ile kama vile amtazama hivi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hata kuna khasais katika mwili wake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa moja hapo pia kuondolewa, kuna baadhi ya vitu si tunavyo yeye kwenye mwili wake ndani hana, vilitolewa kwa operation zile mbili. Kwa hiyo kuna khasais katika mwili, kuna khasais katika sharaf na utukufu, na sijui hata kama nianze wapi hapo.
Vizuri kwenye utukufu huko.
Alafu pia ana khasais za yeye, ule ubora wake, umma wake pia umepata ubora, na pia unakuwa na khasais zake.
Allahu akbar. Acha tutambe. Naam, tungeomba tuanzie hapo kwenye khasaisi kwanza jismia za mwili wake.
Jismia.
Naam.
Lakini tutaenda mbali sana, na mimi naona vipindi vyetu hivi sisi tukavifanya kama tutabobea sana.
La la la, hapana, bali ili mioyo yetu ipate kutulia.
Mwenyewe tupate kutuliza.
Ipate kutulia. Tukishaambiwa mtume alikuwa si mrefu si mfupi, vipi tutakinaika vipi? Ndio maana tunakuomba na tunasafiri kwa nawe
Kwanza katika khasais za mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu umeiomba pamoja kwa sitaka kuizungumza sana kama tutarudi rudi sana, lakini ule mwili wake Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, katika khasais zake aliposema, man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi, atakiniona usingizini kaniona kweli, shetani hawezi kuchukua sura yangu.
sallallahu alaihi wasallam.
Shetani akaja akachukua sura yako kwako wewe, lakini ajiminye mpaka atengeneze abebe sura ya Mtume Mwenyezi Mungu, la, ni sura maalum ambayo ina khasais ambazo huwezi kuekti ukajibadilisha. Shetani ana nguvu za tashakri, ana nguvu za kujibadilisha, aweza kujibadilisha sura ya yoyote, lakini hawezi kujibadilisha akachukua sura ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sura yake, mwili wake una nguvu maalum ambayo huyu hawezi.
Hii ni katika khasais wallahi. Man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Atakayeniona usingizini kaniona kweli, shetani hawezi kuchukua sura yangu. Lakini kingine katika khasais ya sura ya mwili wa Mtume Mwenyezi Mungu, mpaka haja zake ndogo, haja yake ni tahara.
Haja yake
Ni tahara,
tunasikiliza vizuri hapo daktari.
kwa sababu wapo baadhi ya masahabi wanasikia waliokunywa haja yake ndogo wakidhania bani maji. Siku moja Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam alikidhi haja, wakati huo ndio vyumba vile nyumba zilivyo na nini, ada zao kipindi hicho.
Alayhi salatu wassalam.
Kwa wale alikidhi haja kwenye chombo kama hivi, ili asubuhi watu wamwage. Sawa? Tule kuna kama kulitokea madhira fulani hivi, lakini kwamba litokea hiyo.
Naam, na hadi sasa hivi kuna baadhi ya nyumba wanafanya hivyo.
Haya, sasa hivi kufanya hivyo ni uchafu.
Naam. Lakini wapo.
Inatokea pia wakati mtu alikuwa na dharura fulani. Naam, asante. Kwa hiyo mmoja katika watu wa nyumbani siku akaamka akasikia kiu sana, akaenda akanywa, akajua ni maji. Asubuhi Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salam nani chukue ndio ukamwage sasa. Akasema ya Rasulullah, nilidhania ni maji, niliamka usiku nikanywa. Mtume akacheka sana, akamwambia hutaumwa na tumbo,
Allahu Akbar.
hautaumwa na tumbo. Khasais ya mwili wa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Abdullah bin Zubair inaonekana kwamba alikunywa damu ya Mtume wa Mwenyezi Mungu,
Sallallahu alayhi wasallam.
akaambiwa kwamba ichukue damu ukaitupe sehemu au ukaihifadhi sehemu ambayo haitaonekana na yoyote. Akaona nitaificha wapi sionekane? Akaona haya hii hainywe.
Aifichie tumboni.
Falsafa yake akaona akiinywa hakuna atakaye kuiona. Alipokuja akamwambia umeiweka wapi?
Naam.
Akasema nimeinywa ya Rasulullah. Akamwambia wail laka minan nas, wailun nas, yani wele wako wewe na watu na wele wao watu na wewe. Bali mpaka inasemekana zile nguvu ambazo Allah kampa ni kwa sababu ya kunywa damu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa tuzungumzie kiumbe ambaye baadhi ute wake masahabi Mtume akitawadha katika zile khasais za ule mwili, vile akitawadha ute wake sio kama ute wa sharifu, uchafu tu jamani. Kitazungumzia ute wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika khasais za mpaka masahabi kwa akitawadha, kadu yaktatiluna ala wadhuihi, wanakaribia kuumizana kwa ule mtu anachukua akikosa tu kwa mwenzake mtu ajifutafuta.
Sallallahu alayhi wasallam.
Au yule binti ambaye alipita kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu ana maji kwenye kinywa chake anatawadha sallallahu alaihi wasallam, akamfanyia utani, akamwambia ukaingia baadhi ya maji, yule binti akaanza kujifutafuta hivi yale maji yaliyoingia.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anasema mwenyewe alimzungumzia, akasema alikuwa mtu mzima lakini uso wake bado una maji ya ujana. Anasema ni baraka ya yale maji yaliyotemewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nadhani kama ni mtu mwingine kammwagia weza akawa kipofu, macho yakaharibika. Kwa hiyo ni khasais za huyu kiumbe, na ndio aliyatumaina qalbi. Yaani ukizisoma moyo wako unatulizana kwamba huyu ngoja, mpaka nyingine watu wanafanya kuzikataa sasa. Inaonekana sharaf. Ali ibn Abi Talib alipomba la utiyanna raya ghada rajulan yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasulahu, asema watu wanatamani, asema aina Ali, ambaye yashki min wajhi ainihi, anaumwa na macho, ambaye niletee. Alipokuwa akamtema tena mate akamtia katika macho yake, asema Ali ibn Abi Talib, sijaumwa na macho tangu siku hiyo mpaka leo.
Macho.
Sasa tunaona khasais ya mwili wa Mtume Mwenyezi Mungu na vitu vingi sana. Nywele, anasema Abu Talha, Mtume aliposheviwa siku ile ya ghazwa ya Sulh Hudaybiyah, alipofika ana shevu, mimi nilikuwa ni wa mwanzo. Hata yule alikuwa ni mshevu, Mtume Mwenyezi Mungu akamchekesha, akamwambia kuwa makini. Sema kwa nini sasa nimekupa kichwa changu alafu wewe una silaha. Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu Akbar.
Sasa Talha, mimi nilikuwa ni wa mwanzo kufika pale kutaka kuchukua nywele. Mtume akaja fika, huyu ataka achukue nywele. Akanambia hizo zimesheviwa nusu, kwamba hizo kawagaia watu, hizo zitakazobaki ni za kwako. Sasa nikapata nusu nzima ya nywele. Na wewe huwezi kujua kwa nazitumia. Kwa nazitumia nyingine natia kwenye maji, nyingine natia kwenye mafuta. Ukiumwa hiyo, ukichukua yale ukijipaka tu maumivu yameondoka.
Imeisha hiyo.
Ilikuwa ni dawa kubwa sana. Khalid bin Walid alichukua zile akawa anatia kwenye kofia yake akiingia vitani.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam.
Hakuna kumsogelea.
Ilikuwa yatabaraka katika vile wasema kutabaraki na fadhalati zile au na vitu vya Mtume Mwenyezi Mungu, nguo, nywele, kucha ipo. Mpaka Sheikh Ibn Baz amesema inajuzu hata kwa nani na Sheikh nani Imam Ibn Hajar al-Asqalani alipokuja kusherehesha Fathul Bari anasema inajuzu hata kwa wanachuoni kutabaraki na makoti yao.
Allah. Ndio maana leo nimetabaruku pia kuwa mithili ya shekhe.
Lakini imeonekana si sahihi. Hii ni hasa kwa Mtume, khasais, nguo yake, naona labda ute wake. Naam, hivi ni vitu ambavyo ni special kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo tukizungumzia khasais tunazungumzia vitu kama hivi ambavyo inaonekana kwamba vimejitokeza. Na hata siku moja Mtume siku amelala, Umm Sulaim kaona Mtume anatoka jasho jingi sana, akaenda kaeka nguo ili alipate lile jasho.
Sawa sawa.
Na baada ya hapo alikuwa anachukua mtu anakamua, anafanya sana, alikuwa anatumia katika mambo mbalimbali, kutabara katika dawa nini hivi. Hata nguo za Mtume Mwenyezi Mungu, Mtume Mwenyezi Mungu mtoto wake akatoa na amefariki wa kike, akaambia kitu cha mwanzo kabisa mtakachomvisha basi nipeni taarifa, afa akatoa kikoi chake. Na yote asema ni kutabara kwamba angalau basi mtoto wake akiwa kwenye kabri, nguo ya Mtume wa Mwenyezi Mungu itambue kwamba huyu ni kiumbe, kwamba huyu ni nani. Naam. Kwa hiyo shekhe, tunapozungumzia khasaisi Nabii sallallahu alaihi wasallam, tukianza kwenye mwili wake, ni vile vitu vyake ambavyo vinavyotoka, sio kama vya mtu mwingine, vinakuwa ni vitu tofauti kabisa ambavyo inawezekana tumeweza kuvizoea katika maisha yetu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Naam, shukran sana. Tumeona hapo namna gani masahaba walikuwa wakitabaruku na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ule khasais yake, lakini pia kuna nukta ambazo amegusia ni kauli ya Alama kwamba inafaa
Naam, Bin Hajar Al-Asqalani alipozungumzia katika Fathul Bari.
Al-Hajar al-Asqalani, naam, kwamba inafaa kutabaruku na mashekhe, lakini pia vipi kwa hawa ambao wanakwenda kwa masharifu?
Naam. Masharifu, mashekhe zote hazifai, wanasema haifai kutabarak. Unajua kuna mashekhe kwamba ni katika anua za tawasul, kumuomba Mwenyezi Mungu. Inajuzu kumdhania mtu dhana njema kama ni mja wa kheri wa Allah akakuombea dua, inajuzu. Lakini kuchukua kitu chake kama kipande cha kitambaa chake kama wanavyofanya baadhi ya makundi, naona, au maji kanywa kayabakisha kwa tabarak, hii haipo isipokuwa kwa Mtume peke yake sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, naam.
Kwa hiyo wanaofanya hivyo hasa kaza zama za leo ni makosa.
Makosa. Ni makosa. Ni makosa.
Nini tuwaambie?
Tuambie kwamba hii ilikuwa ni special kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Labda shekhe achukue maji ayasomee, naam. Lakini kwamba eti kule kunywa yeye tu itakuwa na la. Lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salam, mabaki yake ya chochote kile yana athari kabisa, na imeonekana katika matukio mbalimbali, na hii ni hasa katika khasaisi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tuchukulie mathalan Ali ibn Abi Talib alipofinikwa ile nguo, akasema mimi sijalala usingizi mtamu kama siku ile, sababu aliambiwa kaifa nimta ya Ali, ulilalaje? Kitanda ulicholala ni cha mtu ataka kuuliwa, wapataje usingizi? Asema Mtume aliponifinika nguo yake tu nilipata usingizi, mani mtu naumatan haniyan, sijalala usingizi mtamu kama usingizi wa siku ile.
Allahu akbar.
Nguo alipofinikwa iliondosha hofu yote na akapata usingizi wa ajabu sana.
Allahu akbar.
Naam. Hudhaifa ibn al-Yaman alipotumwa na Mtume Mwenyezi Mungu kwamba man yatini khabara qaumi wa huwa rafiqi fil janna, ghazwa Khandaq, nani atakaniletea habari za wale watu kule, atakuwa mimi na yeye tutakuwa pamoja peponi. Hakuna sema alosimama, hofu imewajaa. Akaniambia wewe ni nani? Nikamwambia ni Hudhaifa ibn al-Yaman. Nikamwambia simama.
Nikasimama na mimi nina hofu, akaniombea dua, nikaenda. Niliporudi nina hofu nyingi, Mtume anasali, alikuwa na shuka ndefu sana, akanikunjulia nikajifinika. Asema nilala usingizi, sijalala usingizi mtamu kama huo.
Allahu Akbar.
Sasa hii sio shuka tu shuka, ikuondoshee hofu. Kwa hiyo ni khasais ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, shukran sana daktari. Lakini pia mimi bado niko hapa hapa katika hii khasais ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu sasa hivi wamejipa pia umakhsusi huu. Na ukiachana na mavazi, lakini pia hadi katika mambo ya dua, hadi katika mambo mengine ya ibada kadha wa kadha, na nakuta kuna vitu vingine wanavifanya tunaweza kusema kwamba vinatoka katika ile misingi ya taaluma ya dini, misingi ya Uislamu na kadhalika.
Naam. Naam. Naam.
Hili mimi ningekuomba au niombe, baada tutakuwa na mapumziko kwa wakati huu inshallah, baada ya mapumziko basi uje utuelezee, tuanzie hapa katika nukta hii, kwa sababu utakuta kuna wengine wataandaa kafara kama ni maji haya, watasomea maji, watajaza madumu na wanakuja kufanya biashara. Inshallah hilo nakuomba sana, usilisahau na uanze nalo baada ya mapumziko inshallah.
Jazakallah khair. Jazakallah khair.
Mtazamaji wa Africa TV, kutoka sasa tutaelekea mapumziko mafupi. Bado tunaendelea na kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha Liyatmainna Qalbi, ili moyo wangu utulie. Usichomoke pembezoni mwa runinga yako. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mtazamaji wa Africa TV, mara baada ya kupata mapumziko na kukaribisha kwa mara nyingine tena, uungane nasi hapa studio kwa ajili ya kwenda kupata mengi mazuri na hasa yatakayokwenda kutuliza mioyo yetu. Na bado pia niko na daktari. Daktari, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kabla ya mapumziko tuliishia katika nukta hii ya watu ambao sana wamekuwa na majina mazuri, masharifu, wengine mashekhe, wengine mawalii na kadhalika, lakini utakuta kwamba anaandaa siku maalum za dua. Haisemi kwa binafsi naona si mbaya, lakini sasa kufanya dua hizi lazima ulipie, kufanya dua hizi zinaambatana na maji, uje na ndoo lazima ulipie pia na kadhalika. Hili kisheria likoje hili?
Ama kusomea maji ili jambo halina shida, na hata mimi nikikwambia usomeaji mzuri wa maji, yatakiwa maji yawe kwenye chombo cha wazi kama hivi.
Sawa sawa.
Tena ikiwezekana kiwazi zaidi ni bora, lakini yawe yamejaa, afu uweke karibu hapa, angalau yale maji yacheze na zile aya, athari inakuwa kubwa zaidi. Na kama itakuwa si vibaya, basi utie kidole cha shahada hichi, kina taathira kubwa sana. Kidole tunakinyosha kwenye sala, kikichomeka hichi, kuna athari kubwa sana ambayo inapatikana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo inawezekana mtu amekwama na mwiba, mtu amepata shida ya kujifungua, ukamsomea na huku na dhana njema na Allah, Allah ataleta faraja yako. Kwa leo sio sija una shida. Lakini shida nayo inakuja kujifanya ni special kwa ile. Yaani kama watu hawawezi kwenda kwa Mungu mpaka wapite kwako.
Sawa sawa.
Hii ni shida. Hii ni shida. Na mara nyingi kama mtu anakuja kwako, jitahidi kwamba umweke karibu na Mungu yeye mwenyewe. Lakini usiwe kwamba kila siku upate kufuate wewe kwa ajili ya maslahi tu ya kidunia. Na kingine ambacho pia kinakuwa kina hatari ni kwamba kuweka fungu maalum, kwamba mimi kuniona ili nikusomee maji basi kwa shilingi 50,000 au shilingi kadhaa. Ili takriban ili halipo. Sababu hata watu walikuwa ambao wanaofanya hivi kwanza hawajajika special kwamba lazima afuatwe yeye, hana kazi zaidi ya hiyo. Kwa jambo lingine la pili, hakuwa na fungu maalum, bali wengi wako hawataki hela kabisa. Lakini kama itakuwa basi hakuna budi mtu amekuvunjia shughuli zako, waweza kuwa jambo umechukua muda mrefu, umefanyaje, na wewe pia ni katika muhtajini, ukafanya ni sadaka anayoitoa ni sehemu ya Mwenyezi Mungu kumfanyia wepesi. Sijui umefahamu Sheikh.
Hapo nimekupata vizuri.
Ukafanya ile anachokitoa sio fungu maalum, kwamba ni moja katika Allah kwamba amfanyie wepesi kwa sababu ametoa sadaka. La mardakum bisadaqa. Ndio sio mbaya, lakini kwamba ikiwa umeweka fungu maalumu Kwamba ile mtu hawezi kumfanyia lazima uwe na fungu maalum, la sivyo huwezi kumfanyia, ile ina shida.
Inshallah.
Na pia wakati mwingine kueneza hii fikra kwamba lazima ufika sehemu ufanya muhadhara, una maji umeandaa, wayauza madungu, hii takriban hii haipo
Tashabuhu bin nasara hiyo.
kabisa kabisa, hii haipo. Na hii mihadhara kama inakuwa ina shida, na mara nyingi inakuwa watu wanakuwa wametengeza maslahi zaidi, hata lile la muhadhara kama vile alipo.
Sawa sawa. Lengo ina maana kwamba inahamia kukusanya watu na kufanya biashara.
Sababu mpaka mimi nikimwona mtume wa Mwenyezi Mungu katika zile khasai ambazo tumezisoma, asubuhi kwa analetea watoto ambao wamezaliwa, na lengo lao kubwa kwamba asemi mwanangu, kitu cha kwanza nataka kuingie ute wa mtume wa Mwenyezi Mungu ndani ya kinywa chake. Mtume anachukua tende anaitafuna, alafu ndio mtoto anapewa. Usiku kucha mtoto amelia, anataka kunyonya. Sitaki kuingia chochote sababu kuingie ute wenye baraka. Asema Anas, mama amejifungua usiku, kaletwa mtoto alfajiri analia kweli kweli. Akizali mtoto akizaliwa atataka kula, labda kija kama atakuja na matatizo. Mtume anachukua tende akaitafuna, alafu baada ya sala akaanza kumpa, akawa kula mpaka mtume akasema huu ni ushamjioni katika maansari, maansari apenda tende sana. Masahaba akacheka.
Allahu akbar.
Unaona? Wale sura iliyopo kwamba hii ilikuwa sio kwamba huyu ana khasais ili kujifanya yeye ndio umekaa special kwamba watoto wakizaliwa mpaka kufuata yeye uje utafune meno yako yenye wino wa sigara na uchafu, alafu hii haipo.
Sawa sawa.
Hii haipo. Kwa hiyo khasais hizi katika mwili wa Mtume Mwenyezi Mungu vitu vile vilikuwepo. Kuna yule Kaab bin Zuhair aliyopata burda, kilikuwa kile kilemba kinarithiwa, sharafu kubwa. Naona. Kwa leo hivi vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana katika khasais za Mtume wa Mwenyezi Mungu katika mwili wake, vitu vilikuwa vingi na vilikuwa na athari kubwa sana.
Sawa sawa.
Mtu alikuwa akipewa hatamani kwamba kuweza kumpa mtu mwingine yoyote.
Inshallah, shukran sana.
Na
Na nadhani hapo ni kuombe sasa tutoke, au kama kuna la ziada katika upande wa khasaisi jismia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama hakuna ziada basi niombe kidogo walau tupatie walau namudhaj katika khasaisi zisizokuwa jismia.
Khasaisi nyingine ambazo ziliopo ni kuna khasais za mtume kwa watu wake, alafu kuna khasais za yeye mtume hata kuliko manabii wengine. Ha? Na yani khasais zipo nyingi ambazo inawezekana zina vigawanyo tofauti tofauti. Yaani kila vitu napenda vigawanyo sana.
Basi tugawanyie shekhe
Yaani sipendi vitu ambavyo ni vizima vizima yani.
na sisi tute
Tuingie katika khasais za kwa umma au tuanze khasais za yeye na manabii wengine, au tuzungumze kwa ujumla kipindi kiwa kimeisha.
kwa sababu lengo na sisi mioyo yetu iweze kupata utulivu, lengo tuweze kufaidika na mengi mazuri. Kwa mimi ningeomba usitufanyie hivyo shekhe.
Basi asante. Tuanze na khasais za mtume kwa mitume wengine.
Inshallah.
Japo inawezekana si kama muda utaniruhusu mpita nitaje mbele. Kwanza sehemu ya mwanzo, inna Allah akhadha al-ahda wal mithaq ala jamii al-anbiya war-rusul an yu'minu bihi, kwamba Allah amechukua ahadi na viapo kwa mitume wote. Anajua fika hata kukutana naye, lakini ukikutana naye muamini na waambie wafuasi wako.
Allahu akbar. Kila nabii.
Kila nabii, wa idh akhadha Allahu mithaqa nabiyyin, mpaka sema hivi thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi, kama atakujeni mtume, akusudia Mtume Muhammad, mtamwamini na mtamnusuru. Qala aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqararna, je, mmelikiri hilo na mmechukua maazimio? Na ndio tumekiri. Qala fashhadu wa ana ma'akum min shahidin. Al-Imran aya 81. Inaonekana Allah anachukua hadi kwa mitume wote, akikujeni Muhammad muamini. Hiyo jambo moja zito hii, ndio tumaini qalbi unaiona.
Allahu akbar.
Mitume wote wameambiwa hivyo, akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin. Na hii ni kuonyesha uzito. Anasema qala Ibn Abbas, ma ba'atha Allahu nabiyya illa akhadha alayhi al-mithaq la in bu'itha Muhammad wa huwa hayy la yu'minanna bihi, kwamba Muhammad kama ataletwa na yuko hai na hajafika, Allah atakutana naye.
Allahu akbar.
Na wafuasi wako kama watakuja kukutana na Muhammad na wako hai pia watamwamini. Maana yake ndio kila nabii anakuja kusema. Ndio imekuja katika hadithi yasema hivi, walladhi nafsi biyadi law anna Musa kana hayya ma wasa'u illa an yattabi'ani. Kwa sababu tayari kuna mithaka.
Allahu akbar.
Angekuwa na ndugu yangu Musa yuko hai, asingekuwa na amri, lazima nifuate mimi.
Lazima nifuate. Inshallah. Shukran sana daktari. Kwa kweli hapo ni mwanzo, lakini pia muda umetutupa mkono.
Allahu Akbar.
Muda umetutupa mkono, lakini pia mimi nikuombe wakati ujao uje utupatie vitu hivyo inshallah.
Basi inshallah.
Kwa kweli mwanzo huu wa khasaisi zake na manabii wengine kwa kweli ni mzito kweli kweli. Ni mzito mno. Ukitazama Allah anawaambia wakati Muhammad bado na bado hatakutana nao.
Na anajua fika hata kukutana
Lakini ikitokea na hata kama hajatokea, lakini weka akilini na watu wako pia waambie.
na watu wako waambie.
Shukrani sana daktari.
Jazakallah.
Allah akulipe kila la khairi, na tunakuomba pia kipindi kijacho pia usivunjike moyo kuja kutuliza mioyo yetu inshallah.
Shukran, shukran. Inshallah, jazakallah.
Inshallah. Na mtazamaji wa Africa TV, mpaka hapa tumefika tamati. Tulikuwa naye Dr. Salim Qahtan akituelezea kuhusiana na mengi mazuri yanamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, khasais zake, utofauti wake na watu wengine, utofauti wake pia na manabii wengine. Na kama tumevyoona zipo tofauti zake nyingi za kimwili pamoja na mambo mengine, lakini kutokana na muda si rafiki, muda umetupa mkono, nikwambie tu asante kwa kuendelea kuwa nasi toka awali hadi sasa, lakini pia nikukaribishe kwa kipindi kijacho pia kwa ajili ya kuendelea na hapa tulipoishia. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuruka kwa matangazo haya, jina langu ni Sadiq Ibn Musa Bulbul, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.